Ndio,
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa na mapepo ndani ya miaka miwili.
Miwili.
Nikawa nasumbuliwa na mapepo kiasi cha kwamba mpaka mtaani wanasema unataka kwenda kwa yule dada mwenye mashetani eh?
Unasumbuliwa na mapepo. Ndio. Wakakupa jina unaitwa dada wa mashetani.
Ndo anafika kwangu usiku silali, nateseka, kuna kitu kwa kinanichoma katika moyo hapa.
Ndio.
Na mashetani yenyewe wananipangia, kuna muda mtu akija tu siongei, na nilikuwa siwezi kusimama katika like ya watu kama hivi. Nikifika hapa nanguruma kama simba kiasi kwamba hata mpaka watu wanafanya nini? Wananiogopa, wanakimbia. Lakini toka nimekanyaga madhabahu hii, ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana.
Ndio. Ndio.
Ninalala vizuri. Na cha kushangaza kikubwa zaidi, nilikuwa nikifika hapa tu kianza kuomba, naanza kupiga kwikwi, naanza kunguruma, ukinishika lazima nianguke.
Ndio.
Lakini Jumanne iliyopita ilikuwa ni siku ya tofauti kabisa.
Ndio.
Sikuanguka, sikufanya chochote. Niko mzima, nalala nina amani.
Mpe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Achia, achia, achia huyo binti, achia huyo mama, achia mikono yake ya kazi uliishikilia, ukaitesa, ukaiweka makaburini. Ninapotamka sasa, unaachia jina lake, unaachia mikono yake, unaachia tumbo lake, unaachia kizazi chake, unaachia kichwa chake. Achia, achia, achia. Ndiyo dada.
Ushuhuda wangu wa pili.
Ndiyo.
Tulikuwa tuna maisha magumu sana na mume wangu, sana. Nikizungumza sana nadhani mnaelewa.
Ndiyo.
Lakini toka nimefika madhabahu hii, kwa kweli sijawahi kulala njaa.
Ndiyo. Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa.
Nashangaa tu kila kukicha mume wangu alikuwa hata zile deiwaka tu hapati. Lakini kila kukicha anafunguliwa, kila kukicha hata mimi nafunguliwa. Maana kila nilikuwa nikifanya hata biashara barafu lazima inifie. Kila ninachojaribu kushika katika mkono wangu kinakufa. Lakini ninamshukuru Mungu anazidi kunifungua kila iitwapo leo.
Mpe Yesu mikono yenye nguvu sana. Nani anatetea watu wake?